Kila mtu pikipiki moja.
Basi ibada ya kuweka wakfu pikipiki Arusha, kuna sehemu ya kiongozi nitakaposema na kumaliza, wote tutarudia maneno ya tunaziweka wakfu pikipiki hizi. Watu wote turudie. Asante sana. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mstari wa 8 mpaka wa 8, Marko 16 na mstari wa 15. Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga wagiza wote walio katika Sayuni, waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nalo agano la milele. Marko 16:15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ya kanisa ambalo Yesu Kristo ndiye kichwa na kiongozi mkuu. Watu wote weka wakfu pikipiki hizi kwa ajili ya kanisa ambalo Kristo atainuliwa kama mwana wa Mungu aliye hai. Watu wote tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa ajili ya kutimiza agizo kuu la kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wote tunaziweka wakfu pikipiki hizi kwa ajili ya kuwawezesha viongozi kutimiza wajibu wao, kulileta kanisa, wachungaji, washirika wote ambao utoaji wao wa zaka na sadaka umewezesha pikipiki hizi kupatikana, kwa kuwaombea kwa imani wale watakaoendesha na kuzitumia pikipiki hizi. Watu wote tunaziweka wakfu pikipiki hizi. Na sasa tunajiweka wakfu kwako Kristo katika kumtumikia na kutimiliza kazi ambayo ametuchagua tuifanye sasa na hata milele. Watu wote amina.
Sasa niombe tuweke mikono kwa ajili ya pikipiki hizi. Maaskofu karibuni, na sisi wote tuliopo pembeni tunyoshe mikono kuelekea hapa. Mweka hazina mkuu atakuwa anatuongoza kwenye dua, wote kila mmoja kwa imani.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye ni Mungu tunayekutazama na kukutegemea, asante kwa baraka ulioachia katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Asante kwa sababu Bwana ya uwezesho huu. Tunasimama mahali hapa kukiri baraka zako na tunaweka mikono juu ya pikipiki hivi, vyombo ambavyo Bwana umeviachilia watumishi wako waweze kuvitumia. Katika jina la Yesu tunatamka baraka yako ikakae juu ya hivi vyombo. Tunatamka ulinzi wa kimungu juu ya hivi vyombo. Neno lako linasema hatutaenda kwa haraka wala hatutaenda kwa kukimbia, lakini Bwana utakuwa mbele yetu, Mtakatifu wa Yakobo atakuwa nyuma yetu ukitulinda katika jina la Yesu Kristo. Zaburi inasema ya kwamba Bwana, popote watumishi wako watakapokuwa, umeamuru na kuona la Yesu, wokovu kinyume na ajali, wokovu kinyume na mipango ya adui, wokovu kinyume na roho zote za giza katika jina la Yesu. Bwana, neno lako linasema huo kwa ajili ya kuwazungukia wowote watakaopanda katika jina la Yesu. Ninamwombea kila atakayeitumia pikipiki hii akapate roho ya ujuzi, akapate roho ya kutumia chombo hichi na kukiheshimu katika jina la Yesu. Wala asiwepo ambaye hana roho ya kujali, asiwepo yoyote ambaye atavidharau. Jina la Yesu, ndani ya kanda hii tukaone maongezeko makubwa kila mahali, watu wakafunguliwe, watu wakaponywe.
Bariki section zetu e Bwana, kabariki makanisa e Bwana, kabariki washirika e Bwana, kabariki Tanzania Assemblies of God. Tunaziweka wakfu pikipiki hizi, tunaziacha mikononi mwako e Bwana, ukaziponye zikafanye kazi kwa ajili ya kanisa, zikafanya kazi kwa ajili ya ufalme, zikafanya kazi kwa ajili ya Injili, katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba maombi haya ya imani, na Baba wa mbinguni tunaamini ya kwamba umetusikia, katika jina la Mungu Baba, katika
Natangaza rasmi kwamba pikipiki hizi sasa zimewekwa wakfu kwa Bwana katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Zindua rasmi. Maaskofu wako wapi? Fikiri mmerudi. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninazindua pikipiki hizi rasmi leo kwa ajili ya kazi ya kulijenga kanisa na kwa ajili ya kazi ya kujenga ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa Tanzania. Amen. Kwa hiyo nashukuru sana sana, pikipiki zimezinduliwa, na kwa kuzindua maana yake nimewakabidhi. Kama ni mwali ndio huyo sasa, nenda naye chumbani naendeleza mambo. Ndugu zetu wa TVS, tunakushukuru sana TVS, kiongozi wa kanda ya kaskazini.